Tupasa kusoma neno, tujue siri za Mungu. Neno lake liko bayana, lafunua mapenzi yake. Yatupasa kusoma neno, tujue siri za Mungu. Neno lake liko bayana, lafunua mapenzi yake.
Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa programu hizi za mafundisho ya ulimwengu wa kidini, nipende kuchukua fursa hii tena kukukaribisha tena katika mfululizo wa uchambuzi wa mada hizi. Na tumekuwa pamoja katika usikivu wa mada mbalimbali huko nyuma, na nikukaribishe tena katika hatua nyingine ya uchambuzi katika mada hii nyingine ambayo inakwenda kujibu maswali ya msingi kabisa katika ulimwengu wa imani. Na katika uchambuzi wa mada hizi nimeshakuwa nikifanya uchambuzi huko nyuma juu ya imani ambayo Yesu alileta ulimwenguni kati ya Ukristo na imani ya Kiislamu, na tumekuwa na uchambuzi mzuri kabisa. Na katika video hii tena nipende kukaribisha ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu katika uchambuzi wa mada nyingine tena, ambapo katika mada hii ama katika programu hii mada jadiliwa, mada ambayo inakwenda kufanyiwa uchambuzi. Mada ya uchambuzi ina kichwa kinachosema Wasifu wa Yesu Masihi. Wasifu wa Yesu Masihi. Hebu nikualike mahali ulipo tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, tunasema asante. Asante kwa ajili ya msikilizaji huyu ambaye amechukua hatua ya kuweza kufuatilia mafundisho kupitia katika DVD hii. Ninamweka mikononi mwako katika muda huu, ninaomba kudra zako, ninaomba nuru yako kutoka mbinguni ikamwangazie, ili yote ambayo tunakwenda kujifunza yakapate kueleweka vyema katika fikra zake. Katika jina la Yesu Kristo Masihi ninaomba na kushukuru, amen. Naam, ndugu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa chambuzi za mada zetu za uchambuzi katika DVD hii ya uchambuzi wa mambo ya ulimwengu wa imani, nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha tena katika uchambuzi huu mwingine, na nikualike kwamba tutakuwa na mada nzito, mada nyeti kabisa ambayo imekuwa ikileta mushkeli, ikileta changamoto kubwa katika ulimwengu wa imani. Na mada hii kama nilivyotamka hapo awali, ni mada inayohusiana na wasifu wa Yesu Masihi. Wasifu wa Yesu. Tunapozungumzia wasifu tunamaanisha nini? Tunapozungumzia wasifu tunamaanisha ni ile historia nzima inayohusiana na mtu fulani tangu alipozaliwa, mwenendo wake, hadhi aliyonayo na mambo mengine kadha wa kadha yanayohusu historia ya mtu fulani. Kwa hivyo wasifu unalenga kuweza pia kumweleza mtu huyo ni nani, na ya kwamba mtu huyo ana faida gani, na unamweleza mtu huyo kwa usahihi zaidi. Kwa hivyo tutakuwa na mada hii ambayo itakuwa ikimweleza kwa usahihi Yesu Masihi. Sasa pengine utaniuliza swali ya kwamba je, hivi ni kwa nini tumechagua kujadili habari ya wasifu wa Yesu? Kwa nini tufanye uchambuzi wa kumweleza Yesu kwa makini? Kuna tatizo gani? Nini ilopelekea mpaka kuwe na uzito wa kuwa na mada hii? Naomba nikueleze sababu zifuatazo. Kwamba ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, katika ulimwengu wa imani, kama kuna nabii aliyewahi kutokea au kama kuna mtu mashuhuri aliyewahi kutokea ambaye amezalisha gumzo kubwa katika ulimwengu wa imani, basi Yesu Masihi anaongoza. Kumekuwa na maneno mengi kuhusiana na habari ya Yesu. Kumekuwa na mitazamo mingi inayomweleza Bwana Yesu na mamlaka aliyonayo. Na nitakupatia taswira kidogo ya namna ambavyo ulimwengu unavyomtathmini na unavyomweleza Yesu. Katika zama za nyuma kabisa, kulikuwa na jamii ya watu wanaotambulika kwa jina la Waebion. Waebion wao walikuwa wakiamini ama kudai ya kwamba Yesu ni binadamu tu na ya kuwa hakuwa na mamlaka wala hata na tone lolote la mamlaka ya kimungu. Kwa hivyo alikuwa si Mungu, yeye alikuwa ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hivyo hawa ni Waebion.
Lakini kulikuwa na mtazamo mwingine uliotambulika kwa kitenzi hiki cha Docetism. Hao watu ambao walikuwa katika mtazamo huu uliotafsirika kama ama uliotambulika kama Docetism, hao walidai ya kuwa Yesu alikuwa ni Mungu na ila alionekana kama mwanadamu katika huduma yake. Alionekana kama mwanadamu katika huduma yake. Lakini kulikuwa na wafuasi wa mtu anaitwa Arian. Hawa wanaitwa Waarian. Waarian wao waliamini ya kwamba Yesu alikuwa na namna fulani ya uungu, lakini kwa ujumla alikuwa ni kiumbe. Kwa hivyo ni alikuwa na ka element ka uungu, lakini ni kiumbe tu wa kawaida, ni binadamu kama binadamu wengine. Lakini pia kulikuwa katika ulimwengu huu wa leo tuna imani zetu kubwa katika ulimwengu wa imani, hususan imani ya Ukristo na imani ya Uislamu. Rafiki zetu katika upande wa Uislamu, wao humweleza Bwana Yesu kama mtu fulani mashuhuri ambaye aliwezeshwa kimiujiza. Humweleza Yesu kama nabii mashuhuri ambaye alikuwa amejaliwa uwezo wa kufanya miujiza, uwezo wa kufufua, uwezo wa kuponya, lakini mwenyewe kamwe hakuwa Mungu. Kwa hivyo hawa ni rafiki zetu wa upande wa Uislamu. Wao wanasema Yesu ni binadamu kama binadamu wengine, na ya kwamba hawezi kupatiwa sifa inayozidi kiwango cha sifa ya ubinadamu. Kwa hivyo ndivyo ambavyo Uislamu unavyofundisha. Lakini pia kuna fundisho la Kikristo ambalo hili linaaminika kwamba liliachwa na mitume wenyewe, fundisho ambalo lilikuwa limebebwa na kitenzi kinachoitwa kenosis. Fundisho la kenosis lenyewe ni fundisho lilikuwa likitolewa, linaloaminika kutolewa chini ya mitume wa Yesu. Hii ilikuwa ni fundisho inayosema ya kuwa Yesu alikuwa ni Mungu kwa hali zote ama kwa kila hali, ila aliacha hadhi yake na kuvua staili zake ili kushuka na kuja katika kiwango cha mwanadamu kwa lengo la kumkomboa mwanadamu. Kwa hivyo hii ni fundisho la kenosis, fundisho ambalo lilikuwa chini ya mitume wa Yesu mwenyewe ama Isa bin Mariam kama anavyoitwa katika dini nyingine. Kwa hivyo utaona hapo ya kwamba kumekuwa na mitazamo tofauti, kumekuwa na tafsiri mbalimbali ambazo zimetolewa. Huyu anasema Yesu ni Mungu, huyu anasema Yesu sio Mungu. Nimekuwa nikisikia hata baadhi ya maswali. Kuna mtu mmoja, kuna midahalo fulani ambayo nimewahi kuhudhuria. Katika midahalo hiyo kumekuwa na hoja zikiulizwa ya kwamba kama Yesu ni Mungu, mbona alipokuwa msalabani alisema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Sasa alikuwa anamuomba Mungu gani mwingine? Mtu mmoja hata akazungumza akatoa hoja moja ambayo ilichekesha watu, akasema kama Yesu angelikuwa ni Mungu pale msalabani asingesema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha, bali angesema Mungu mwenzangu, Mungu mwenzangu, mbona umeniacha? Kwa hivyo kumekuwa na tafsiri nyingi na kumekuwa na maelezo mengi kuhusiana na kile ambacho watu wanadhani kwamba wanaelewa juu ya wasifu wa Yesu. Na nikukaribishe basi katika chambuzi za video hii kwamba tunakwenda kuangalia uhalisia, tunakwenda kuangalia ya kwamba je, Yesu hasa ni nani? Tunakwenda kuangalia wasifu hasa wa Yesu katika maandiko matakatifu. Labda pengine tunapoanza uchambuzi huu, naomba nikujulishe ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji ya kwamba swala la mkanganyiko wa uelewa ya kwamba Yesu ni nani ni swala ambalo halikuanza katika zama za leo. Hata ukirudi nyuma katika historia ya kidini, ukirudi nyuma katika historia ya imani, utaona hata katika maandiko yenyewe kuna rekodi ya maandiko inayoonyesha jinsi gani ambavyo jamii na ama umma mbalimbali katika zama za Yesu mwenyewe zilikuwa na utata wa uelewa kuhusiana na mamlaka halisi ya Yesu. Hebu nikupatie ushahidi wa maneno machache katika Biblia ama baadhi ya maandiko, aya chache katika Biblia, uone namna ambavyo kulikuwa na mkanganyiko wa uelewa juu ya wasifu wa Yesu. Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 10 aya 30 kuna maneno yafuatayo. Yohana sura ile ya 10 mstari wa 30. Nitaomba usikize kwa makini uangalie namna ambavyo swala la wasifu wa Yesu lilizua utata mkubwa hata zama hizo. Katika sura ya 10 aya 30 Biblia inasema kama ifuatavyo. Inasema hivi. Yesu alizungumza pale, anasema mimi na Baba tu umoja. Naomba usikize kwa makini. Huyu ni Yesu mwenyewe. Na unajua hapa anaeleza wasifu alionao. Anaeleza vile ambavyo Uhusiano wake na Baba ama uhusiano wake na mamlaka ya kimungu ukoje? Yesu anasema mimi na Baba tu moja. Sasa naomba usikilize kile kilichotokea. Inasema ya kwamba Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Umesikia hapo? Biblia inaonyesha ya kwamba Yesu Masihi aliposema mimi na Baba tu moja, Wayahudi wakaokota mawe ili wampige Bwana Yesu. Sasa ukiendelea mbele na ile andiko linasema Yesu akawaambia, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba yangu, ni kwa ajili ya kazi hipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Ndipo ukiendelea wakamjibu katika aya 33 inasema ya kwamba kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru. Sikiliza kwa makini hapo. Wayahudi wanasema kwa ajili ya kazi njema wewe Yesu hatukupigi kwa mawe. Wanasema bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe umungu. Ndivyo maandiko yanavyosema. Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, utaona hapa ya kwamba tangu zama za Yesu mwenyewe kulikuwa na hoja nyingi zinazojengwa za watu ambao walionekana ya kwamba hawajui wasifu wa Yesu, hawajui hasa chimbuko wala asili ya Yesu. Sasa hapa Yesu akajitambulisha, niseme ya kwamba akachokoza kidogo, akasema mimi na Baba tu moja, akimaanisha akijiweka katika levo moja na mamlaka ya kimungu. Ndipo Wayahudi wakakota mawe wakataka kumpiga Bwana Yesu, na anapowauliza sababu ya kumpiga wanasema kwa ajili ya kazi nzuri hatukupigi kwa mawe, bali kwa sababu umekufuru, maana wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe umungu. Kwa hiyo utaona hapo ya kwamba sababu iliyofanya Wayahudi wampige Yesu ni kwa sababu ya kile walichoona ya kwamba anapojiita kuwa ni Mungu anakufuru. Ndivyo tunavyoona katika maandiko. Kwa hivyo ndugu mpendwa msikilizaji, utaona ya kwamba kwa msingi huu basi kulikuwa na changamoto kubwa sana ya uelewa hata katika zama za Yesu mwenyewe. Watu walishindwa kuelewa hasa ya kwamba Yesu alikuwa na mamlaka gani. Na pengine katika uchambuzi wa video hii ndipo tutakwenda kuangalia, je, maandiko matakatifu yanasemaje juu ya asili ya Yesu? Ya kwamba je, Yesu kweli ana asili ya mamlaka ya kimungu? Je, Yesu kweli ana asili inayopita ubinadamu aliyokuwa nao? Hiyo ni mada, ni hoja ya msingi ambayo tunakwenda kuiangalia. Pengine hebu tuanze na kuangalia asili ya Yesu. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, haijalishi ya kwamba uko katika dini gani, aidha wewe ni Muislamu ama ni Mkristo, lakini ikiwa unahitaji kufahamu haki, ikiwa unahitaji kuelewa ya kwamba Yesu hasa asili yake ni nini, ni lazima urudi kuyauliza maandiko. Sasa naomba tuende katika Yohana sura ya kwanza aya ya kwanza katika Injili ya Yohana, moja ya mitume wa Bwana Yesu, wanasemaje juu ya asili ya Yesu? Yohana sura ya kwanza mstari ule wa kwanza. Hili ni andiko la msingi sana la kutusaidia kufahamu asili ya Yesu. Yohana 1:1, Biblia inasema hivi. Inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ndio maandiko yanavyosema. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno. Biblia yangu ya Kiarabu inasema fil abadi kana kalimatu, hapo mwanzo kulikuwako na neno, wa huwa kalimatu kana indallahi, naye neno alikuwako kwa Mungu. Alafu inasema ya kwamba wa kana kalimatul ilahi, naye neno alikuwa Mungu. Naomba unisikize kwa makini kidogo. Biblia hapa inatambulisha juu ya uwepo wa mamlaka, mamlaka ambayo hapa inatajwa kwa jina la neno. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Kwa hivyo kuna mamlaka inayoitwa neno, na hiyo neno anasema alikuwako kwa Mungu, yani alikuwapo katika mamlaka ya kiungu. Na inasema ya kwamba huyo neno alikuwapo kwa Mungu hapo mwanzo, na mwisho inasema naye neno alikuwa Mungu. Sasa ukifanya uchunguzi wa kina katika maandiko ya Biblia utaona ya kwamba huyu neno anayetajwa katika maandiko ya kwamba alikuwako kwa Mungu naye alikuwa Mungu, neno huyu ni Yesu. Na ndiyo maana ukija katika Yohana 1, no, Yohana ile sura ya kwanza, na ukaenda mbele aya ya 14, Inasema wazi ya kwamba naye neno akafanyika kuwa mwili akakaa kwetu. Kwa hivyo kwa mujibu wa maandiko, Yesu anatajwa ya kwamba kabla ya kufanyika kuwa mwanadamu ama kabla ya kuja hapa duniani, yeye alikuwa na jina ama alikuwa na sifa aliyokuwa nayo mwanzoni. Sifa hii aliitwa Neno, na huyu Neno anataja kuwa ni Mungu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine basi, kile kinachoonekana kuwachanganya watu leo juu ya wasifu wa Yesu ni kwa nini? Ni kwa sababu wengi wanamtazama Yesu kutokea pale alipozaliwa kutoka katika tumbo la Mariam, ya kwamba siku ile alipokuwa amezaliwa pale kutoka kwa Mariam, basi ndio wanaona ndio mwanzo wa kuwepo kwa Yesu. Lakini maandiko yanaonyesha ya kuwa kabla ya kufanyika mwanadamu, kabla ya Yesu kuzaliwa, ana asili ya kuwepo huko nyuma kabla ya ulimwengu kuwapo. Na naomba sasa hebu tukaze ushahidi wa haya ninayoyasema, na kisha tutafanya uchunguzi kwa kumuuliza Yesu mwenyewe anasemaje. Je, Yesu, asili yako wewe kwa mujibu wa maandiko inatokana na pale ulipozaliwa na Bi Mariam, ama kabla ya kuzaliwa na Mariam Yesu ulikuwapo? Tumsikilize mwenyewe anasemaje katika maandiko. Kwenye kitabu kile cha Yohana sura ile ya 8 aya 56, ninaomba usikilize Yesu alivyotamka maneno ya kushangaza. Katika Yohana sura ya 8 aya 56, maneno ya haki ya Mwenyezi Mungu yanatamka kama ifuatavyo. Yohana sura ya 8 aya ya 56 inasema hivi. Yohana 8:56, katika tukio hili Yesu alitamka maneno ambayo yanasaidia kueleza asili aliyokuwa nayo katika Yohana 8 ile aya ya 56. Na ikiwa hapo ulipo uko na Biblia yako, unaweza ukayathibitisha haya kwa kufungua Yohana sura ya 8 aya hiyo niliyoitaja ya 56, na tuweze kusoma kwa pamoja. 8:56 Yohana inatamka haya yafuatayo. Inasema 8:56, anasema Ibrahim baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Ndio maandiko yanavyosema. Sasa aya 57 inasema Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, naye wasemaje ya kuwa umemuona Ibrahimu? Yesu akajibu akawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Ndivyo maandiko yanavyosema. Sikiliza mpendwa msikilizaji, kwa mujibu wa maandiko haya ya Biblia, Biblia inaonyesha bayana ya kwamba Yesu anasema ya kwamba hata Ibrahimu, kabla Ibrahimu hajakuwako, Yesu anasema mimi niko, kwa maana ya kwamba yeye alikuwepo hata kabla ya Ibrahimu. Hebu tuangalie mkazo wa maneno haya ambayo Yesu anayasema katika andiko jingine, katika Yohana sura ile ya 8 aya ile ya sura ya 8 aya ya 21. Tuangalie Yesu anazungumziaje tena asili alionayo. Tumeona pale anawaeleza Wayahudi ya kwamba kabla Ibrahimu hajakuwako mimi niko. Hebu sikiliza kauli nyingine ambayo Yesu anaitoa katika maandiko, Yohana sura ya 8 aya ile ya 21. Biblia Takatifu, maneno ya haki ya Mwenyezi Mungu yanasema hivi. Yesu akawaambia tena akasema, nami ninaondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Mimi niendako ninyi hamwezi kuja. Ndipo aya 22 inasema Wayahudi wakaulizana, wakauliza, je, atajiua? Maana asema mimi niendako ninyi hamwezi kuja. Yesu akawaambia akasema, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Ndivyo maandiko yanavyosema. Hilo ni tamko la Bwana Yesu. Yesu katika matamko yake anasema bayana, anawaambia Wayahudi, anasema ninyi ni wa chini, lakini mimi ni wa juu. Ninyi ni wa dunia hii, lakini mimi si wa dunia hii. Hebu ninaomba ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, hebu tafakari hayo maneno. Mtu anasema mimi, nyinyi ni wa chini, lakini mimi ni wa wapi? Ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, lakini mimi si wa ulimwengu huu. Kwa hivyo Yesu hapo anathibitisha kwamba asili yake si hapa duniani. Asili yake inaanzia, inapita nyuma ya ubinadamu aliyokuwa nao. Inapita nyuma ya tukio la uzazi kwa Mariamu. Mariamu alipokuwa akizaa pale, alikuwa akizaa mwili wa Yesu, lakini hakuwa amezaa mamlaka halisi ya Yesu ya kimungu ambayo ilikuwepo hata kabla ya Mariamu. Ndivyo maandiko yanavyoonyesha katika Biblia, na Yesu mwenyewe akitoa ushahidi juu ya asili yake ya kwamba yeye alikuwako hata kabla ya ulimwengu. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa ujumla, hoja ya Yesu ama wasifu wa Yesu wa kuitwa kuwa ni neno aliyekuwako kwa Mungu, hoja hiyo inaonekana ama jina hilo linaonekana akiitwa hivyo hata katika imani nyingine ambazo ni tofauti na imani ya Ukristo. Mfano, katika Uislamu Bwana Yesu anaitwa hivyo hivyo kuwa ni neno, ingawa tafasiri tofauti tulionayo tu ni neno kwa muktadha upi. Hiyo ndio inafanya tunaachana katika uelewa. Lakini hata ndani ya Qur'an tukufu Yesu anatajwa kama neno. Hebu naomba nikupatie nukuu kidogo ya fungu moja ama aya moja katika Qur'an. Katika Qur'an sura ile ya 3 aya 45 ambayo inaitwa Surat Al-Imran. Nitaomba kuinukuu, inasemaje? Quran sura ya 3 aya ya 45. Tumesoma kule kwenye Yohana, tumeona Yesu akiitwa kuwa ni neno. Hebu twende katika Quran tukufu sura ya 3 aya ya 45. Kuna maneno yafuatayo hapa ambayo ni maneno ya msingi sana. 3:45 Quran inasema hivi. Inasema, kumbukeni waliposema malaika, idh qalat limalaikat, ewe Maryam, ya Maryam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za neno litokalo kwake. Inasema inna Allah yubashiriki bikalimat minhu, hakika Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za neno litokalo kwake. Alafu anasema ismuhu, jina lake huyo neno, anasema almasihu, ni Masihi Isa bin Maryam, Isa mwana wa Maryam. Halafu inasema wajiha fil dunya, ana heshima katika dunia, wal akhirat, na akhira, wa minal mukarrabin, na ni miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Ndivyo maandiko ya Qur'ani yanavyosema. Hebu tuende kwenye uchambuzi kidogo. Katika aya hii ambayo tumeisoma ndani ya Qur'an, Qur'an inamtaja Nabii Isa bin Maryam kwamba yeye ni neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu. Kalimat min Allah, ni neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo utaona ya kwamba Nabii Isa katika Qur'an anatajwa kama neno, na utaona Yesu katika Biblia naye anaitwa hivyo hivyo neno. Lakini tofauti iko wapi? Imani zote zinakubali ya kwamba Yesu ni neno, lakini tofauti inakuja hapa kwamba katika Uislamu Nabii Isa anapoitwa kuwa ni neno, tafsiri inayodhaniwa ni kuwa Isa ni neno kwa maana ya kwamba ni Mungu alitoa tamko la kuamuru Mariamu amzae, naye akamzaa. Kwa hiyo ni kun fayakun. Mungu alimwambia awe na Mariamu na Yesu akazaliwa kupitia Mariamu. Kwa hiyo ndio maana anaitwa neno, kalimat. Sasa tafsiri hii ambayo inaonekana kutolewa katika Uislamu inatofautiana kidogo na katika Ukristo. Maana ndani ya Ukristo Yesu anapoitwa kuwa ni neno, ni neno katika maana ya logos. Katika lugha ya asili ya Kibiblia wanaita logos, na logos ina maana ya neno kama nafsi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ina maana Yesu anapoitwa neno katika Biblia ni neno kwa maana ya kwamba yeye ni Mungu, anatoka katika asili ya Mungu, na ndio kile ambacho anakisema Yohana, anasema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, alafu naye neno alikuwa Mungu. Ni kumaanisha kwamba Yesu ni neno ambaye anatoka katika mamlaka ya kimungu. Hivi ndivyo ambavyo katika Ukristo inavyoelezwa, na ndivyo ambavyo tunapishana unapokuja katika muktadha wa maelezo ama tafsiri katika upande wa imani ya Kiislamu. Lakini basi hebu twende tuangalie uhalisia ama turudi katika ukweli. Tuangalie, je, hivi kwa mujibu wa maandiko ni kweli Yesu anatoka katika asili ya kimungu? Ni kweli? Ili kufahamu hilo, ni vyema pia kufahamu ya kwamba Mungu anaelezwaje katika maandiko. Mungu anaelezwaje? Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka aya ile ya 3, inasema ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Halafu inasema Roho wa Mungu alitulia katika uso wa maji. Halafu inasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Hiyo ni katika kitabu cha Mwanzo 1 aya ya kwanza mpaka aya ya 3. Ndivyo maandiko yanavyosema. Sasa ninaomba tuichambue kidogo hiyo aya. Katika sura hiyo ya kitabu cha Mwanzo 1:1 Hapo tunaelezwa Mungu anaanza kujifunua. Kwanza Biblia inaanza kusema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Inamtambulisha Mungu. Mungu ambaye unaweza ukamwita Baba. Na ukiangalia katika Biblia utaona Mungu anajitambulisha kama Baba. Mahali fulani katika Yeremia ile 31 aya ya 9 na kuendelea anasema kwa kuwa mimi ni baba wa Israel na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu. Kwa hiyo utaona ya kwamba Mungu huyu anayetajwa katika Mwanzo 1:1 ndiye anaweza kuitwa Baba. Sasa Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba. Kwa hiyo hapo mwanzo Baba. Kwa hiyo kwanza Biblia inaanza kuelezea uwepo wa Mungu Baba katika uumbaji. Lakini Biblia inaendelea mbele inasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa hivyo tunaelezwa kuwepo kwa mamlaka nyingine inaitwa Roho wa Mungu. Kwa hivyo kuna Baba, alafu kuna Roho wa Baba. Huyo Roho ndio Roho Mtakatifu kwa lugha nyingine. Lakini mbali na hapo, aya ya 3 inasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa. Sasa hilo neno Biblia inaposema ya kwamba Mungu akasema iwe nuru, kinachoonekana hapo ni mchakato wa uumbaji. Sasa huo mchakato wa uumbaji unaofanya hata nuru itamkwe na inakuwa, ni mchakato ambao ulifanywa na mamlaka nyingine. Ukiondoa ile mamlaka inayoitwa Baba, ukiondoa ile mamlaka inaitwa Roho aliyetulia katika vilindi vya maji, huu mchakato wa uumbaji ulifanywa na mamlaka nyingine. Nitaomba nikurejeshe katika Yohana 1:1 ambayo tuliisoma. Naomba uielewe hii mamlaka nyingine inayotajwa ambayo ilikuwepo katika shughuli ama katika mchakato wa uumbaji. Katika hiyo Yohana 1:1 naomba tuisome mwanzoni tuende mpaka aya ya 3. Inasema hivi: hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Na inaposema hapo mwanzo inaturudisha kule kule kwenye uumbaji ambako Mwanzo 1:1 inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo ni mwanzo huo huo tunaambiwa kumbe katika mwanzo huo, mbali na zile mamlaka ambazo zilikuwepo, inasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Kwa hivyo kama alikuwepo Mungu Baba, alafu kulikuwepo na Roho wa Mungu aliyetulia juu ya uso wa vilindi vya maji, Yohana naye anasema kumbe kulikuwepo na mamlaka nyingine inaitwa neno. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hivyo kumbe tunaona mchakato mzima wa uumbaji ulifanywa na mamlaka inaitwa neno. Na ndio maana Biblia inasema vyote vilifanyika kwa huyo neno, wala pasipo yeye neno hakuna chochote ambacho kilifanyika. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kwa mujibu wa maandiko haya tunaona ya kwamba Biblia inaweka bayana kwamba tangu mwanzoni Mungu alipojifunua, alijifunua kama Mungu mmoja, lakini ndani ya umoja alionao anatenda katika upana, na upana huo unafanya kuwepo kwa Mungu Baba, alafu unafanya kuwepo kwa nafsi inayoitwa Roho Mtakatifu, alafu kuna nafsi inayoitwa Neno ambayo ndio ilifanya shughuli za uumbaji. Kwa hiyo utaona Mungu huyu mmoja amejifunua katika nafsi zaidi ya moja, kwa maana ya kwamba Mungu amejifunua katika nafsi tatu. Ndivyo tunavyoona katika Biblia. Sasa hii ukishaelewa hilo, ndipo unakuwa umeelewa asili ya Mwenyezi Mungu. Na ukishaielewa asili hiyo ya Mungu, ndipo pia unaweza ukafahamu Yesu anatoka kwenye mamlaka gani. Na ndio utaona hapo ya kwamba katika namna Mungu alivyojifunua katika nafsi tatu, yaani Baba, Neno na Roho Mtakatifu, Yesu ndio ile nafsi inayoitwa Neno. Ndio maana Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwa na Neno, Neno alikuwa kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Alafu nasema naye Neno akafanyika kuwa mwili. Ni huyu Yesu alipokuja katika hali ya ubinadamu na kuishi hapa duniani. Kwa hiyo Mungu huyu mmoja amejifunua katika nafsi hizo tatu. Sasa pengine kabla hatujahama hapo, hebu tufanye kidogo uchambuzi katika habari ya hizi nafsi tatu. Kuna wengi wakifika hapo huwa wanajenga hoja nyingi. Wanasema inawezekanaje Mungu awe mmoja alafu ajifunue katika nafsi tatu na aendelee kubakia kuwa mmoja? Sasa kabla hatujaanza kulithibitisha hilo na kuona ukweli wa hilo, hebu kwanza tuangalie hoja ya Mungu kwa katika hali ya uwingi. Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, katika dini yoyote ulionayo, pengine labda pengine ni Muislamu ama ni Mkristo, Ninapenda kwanza nikufungue masikio kwa kukuonyesha bayana ya kwamba vitabu vyote vya dini katika dini zote za ulimwengu vinakubaliana na ukweli ya kuwa Mungu amejifunua katika hali ya upana. Hilo linakubalika katika dini zote. Nikupatie ushahidi katika maandiko machache. Hebu twende katika upande wa dini ya rafiki zetu wapendwa katika Uislamu, katika Qur'an sura ya 18 aya 50. Qur'an inasema, nakumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adam, sura ya 18 aya ya 50, kama nilivyosema. Qur'an inasema, nakumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adam. Idh qalat idh kuna almalaikat, kumbukeni tulipowaambia malaika. Idh kuna almalaikat sujudi adama, tulipowaambia malaika msujudieni Adam. Sasa ninaomba tutafakari kidogo. Huyu anayetamka hapa, kwa wale wataalamu na wasomi wa Qur'ani wanakiri kuwa ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema nakumbukeni tulipowaambia malaika. Na unajua katika viumbe ambao Mwenyezi Mungu amewaumba, yani akitoka Mwenyezi Mungu wanaofuatia, yani akitoka Mwenyezi Mungu muumbaji, kwa viumbe wanaofuatia ni malaika. Sasa Mwenyezi Mungu anaposema kumbukeni tulipowaambia malaika, hii inamaanisha huyu aliyesema ni yeye tu Mwenyezi Mungu akiwaambia malaika ambao ni viumbe wa kwanza kuwepo. Kwa hiyo hii ni kumaanisha hata Mungu mwenyewe anapozungumza katika mamlaka yake anatumia mfumo wa wingi. Anasema tulipowaambia malaika. Sasa huwa tumekuwa tukifanya majadiliano mara kadhaa na wasomi na wanazuoni ya kwamba je, hivi ni kwa nini Mwenyezi Mungu huwa anatumia kauli hizo? Kwa nini katika Qur'an Mungu anasema tulipo, tulipo? Kwa nini asemi nakumbukeni nilipowaambia malaika? Kwa nini anatumia plurality, anatumia wingi, pluralism, mfumo wa wingi? Anasema kumbukeni tulipowaambia malaika. Rafiki yangu mmoja msomi akaniambia kwamba Mwenyezi Mungu anatumia wingi kwanza ni kuonyesha kiburi chake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana kiburi, he? Kwa hivyo anaonyesha kiburi chake. Kwa hiyo ni kiburi cha Mwenyezi Mungu. Lakini mwingine akaniambia kwamba Mwenyezi Mungu anaposema hivyo anajitukuza, maana yeye ni muweza. Kwa hiyo ndio maana anatumia neno tulipowaambia na mambo kama hayo. Sasa hebu tuende tufanye uchambuzi wa hili. Kwa hiyo kwanza tukiangalia katika vitabu vyote vya dini, bado tunaona ya kwamba vitabu vyote vinaonyesha Mungu katika kutenda kazi zake anatumia mfumo, ama Mungu katika kujifunua anatumia mfumo wa wingi. Ndani ya Qur'an Mungu anatumia mfumo wa wingi, ndani ya Biblia Mungu anatumia mfumo wa wingi. Hebu naomba labda tu nionyeshe katika maandiko ya wazi kabisa. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26 katika Biblia, wale ambao ni wasomaji wa Biblia, Mwanzo 1 mstari ule wa 26, utaona ya kwamba Biblia pale inasema Mwenyezi Mungu akasema, na tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki ya baharini na ndege wa angani. Ndivyo Biblia inavyosema. Mwenyezi Mungu anasema na tuumbe mtu kwa mfano, alafu anasema wetu, kwa mfano wetu. Kwa hiyo utaona ya kwamba ndani ya Biblia Mungu anatumia mfumo wa wingi. Anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, na tuumbe. Kwa hivyo mchakato wa uumbaji Mungu anapouelezea, anapoeleza shughuli zake, anapoelezea dhamira yake ya uumbaji, anaueleza mchakato huo katika mfumo wa kiwingi. Anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, tuumbe wetu. Kwa hiyo anatumia wingi katika uumbaji. Ninaomba twende katika Qur'an, katika sura ile ya 16 aya ya 26, uangalie katika Biblia, katika mchakato wa uumbaji Mungu anasema na tuumbe. Hebu twende katika Qur'an, katika sura ile ya 15 aya ya 26, tusome pale tuone Qur'an nayo Mwenyezi Mungu anatumia, ama Qur'an inaeleza mfumo gani ambao Mwenyezi Mungu anautumia katika tamko la uumbaji. Katika sura ya 15 aya ya 26 nasema, na tulimuumba mwanadamu, walaqad khalaqna al-insan, na tulimuumba mwanadamu.
Hebu ninaomba uchukua kauli hizi za hivi vitabu viwili vya dini. Katika Biblia Mwanzo 1:26 Mungu anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Katika Qur'an 15:26 anasema na tulimuumba mwanadamu. Tujaribu kutafakari kidogo. Mungu anatumia kote mfumo wa wingi. Kule anasema na tuumbe, sio na niumbe mtu kwa mfano wetu. Anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Ukirudi huko kwenye Qur'an, Mwenyezi Mungu tena anasema na tulimuumba, sio na nilimuumba mwanadamu. Anasema na tulimuumba. Kwa hivyo kote Mwenyezi Mungu anatumia mfumo wa wingi. Tukirudi sasa katika tafakari ya imani zetu, kwanza tunakubaliana katika ulimwengu wa kidini kuwa Mwenyezi Mungu katika matamko yake ya kueleza asili aliyonayo, Mungu anatumia wingi zaidi. Sasa je, swali, ule wingi, ile package ya wingi ina kitu gani ndani yake? Hapo ndipo tunapishana katika uelewa. Upande wa Uislamu wengine wanasema Mwenyezi Mungu anatumia wingi kama kibri kuonyesha kiburi chake, lakini pia ni lugha ya majazi kuonyesha utukufu alionao. Ndivyo ambavyo wengine wanasema. Lakini ukirudi katika Ukristo, Ukristo unaonyesha ya kuwa mfumo wa wingi katika matamko ya Mwenyezi Mungu ni mfumo unaoonyesha uhalisia wa asili ya Mwenyezi Mungu alivyo, kwamba ndani ya umoja alionao huyu Mwenyezi Mungu amejifunua katika nafsi zaidi ya moja. Ndani ya umoja alionao kuna Baba, kuna Neno na kuna Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana Mungu anapokuwa akizungumza anajinasibu, anasema na tuumbe kwa mfano wetu, akionyesha kuwa ndani yake anatenda katika nafsi zaidi ya moja. Hivi ndivyo imani ya Kikristo inavyofundisha. Pengine sasa twende katika kufanya uchambuzi wa hili kuona ya kwamba je, hivi ni halali na ya kwamba Mungu anaweza akajifunua. Mungu anaweza akajifunua katika nafsi zaidi ya moja, lakini bado akadumu kuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Hilo ndiyo hoja ya msingi. Sasa hapa tunajibu katika ule mtazamo wa mafundisho katika upande wa Ukristo. Je, Mungu anaweza kuwa mmoja na akajifunua katika nafsi zaidi ya moja na bado akaendelea kuwa mmoja? Je, hilo linasemwaje katika maandiko? Pengine nisome maandiko machache katika vitabu vya haki vya Mwenyezi Mungu. Katika kitabu cha Petro tuangalie namna ambavyo Biblia inafundisha nini kuhusu umoja katika wingi. Je, wingi unaweza kuzaa umoja? Je, hizi nafsi tatu ambazo zinaonekana kuwa ni tatu zinaweza kuleta Mungu mmoja? Je, Mungu mmoja anaweza kupatikana katika nafsi zaidi ya moja? Hilo ni hoja ya msingi ambayo tunakwenda kuiangalia. Hebu tuone mifano michache katika kitabu kile cha Petro wa pili sura ile ya 3 aya 8. Maneno ya haki ya Mwenyezi Mungu yanasema hivi. Sikiliza mifano hii michache ambayo tutaitoa ili kuthibitisha kuwepo uwezekano wa kuwepo umoja unaozaliwa na wingi. Inasema hivi. Inasema hivi katika Petro wa pili 3 aya 8 inasema hivi: lakini wapendwa, msisahau neno hili ya kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000. Na anasema na miaka 1000 ni kama siku moja. Ndivyo maandiko yanavyosema. Hebu naomba tafakari kidogo. Chukulia mfano rafiki yangu unanisikiliza na kunitazama hapa. Umetoka hapa ukaenda Kariakoo ama ukapita sehemu kwenye zogo la watu tu, ukawaambia watu ya kwamba jamani, siku moja ni kama mwaka tu. Nani atakuelewa? Hakuna mtu ambaye atakuelewa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kwa mtazamo wa kibinadamu siku moja haiwezi kuwa mwaka, wala mwaka mmoja hauwezi kuwa sawa na siku moja katika taswira ya kibinadamu. Lakini Biblia inaanza kwa kusema ya kwamba wapendwa, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana. Imetamka ile neno kwa Bwana. Kumbe yasiyowezekana kwa binadamu kwa Mungu yanafanya nini? Yanawezekana. Kwa hiyo inasema kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000. Kwa hivyo kumbe, kwa mujibu wa andiko hili tunajifunza kwamba namna Mwenyezi Mungu anavyohesabu siku zake, namna Mwenyezi Mungu anavyopiga hesabu zake ni tofauti na vile wana Adam tunavyopiga hesabu zetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapiga hesabu zake kwa namna tofauti kidogo. Mwenyezi Mungu kwake miaka 1000 sawa sawa na siku moja. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine tukasema hivi, kwa Mungu nafsi tatu ni sawa na Mungu mmoja.
Kwa hivyo unaweza wewe ukaona ni shida kuelewa jambo fulani, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu jambo hilo linawezekana. Ndivyo tunavyoona katika mfano huu wa kwanza. Lakini hebu turudi katika uhalisia wa baadhi ya mifano. Chukulia mfano huu wa namna unavyoweza ukapata kitu kimoja kinachoundwa na kitu zaidi ya kimoja. Chukulia mfano huu katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya pili. Katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 5, Biblia pale inasema yafuatayo. Hebu naomba tusome kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 5. Alafu tutaangalia mifano michache katika kujibu swali hili kwamba je, Mungu mmoja anaweza kuwa nafsi tatu na bado akaendelea kuwa mmoja? Mwanzo 1 mstari ule wa 5 inasema ya kwamba Mungu akaita nuru, Mungu akaita ile nuru kuwa mchana na giza akaliita usiku. Ninaomba nikuulize ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, hapo kuna vitu vingapi vimetajwa? Naam, ni wazi kwamba vitu ambavyo vimetajwa ni viwili hapo. Cha kwanza ni nuru. Biblia inasema Mungu akaita nuru mchana, alafu nasema na giza akaliita usiku. Sasa naomba nikuulize, nuru na giza ni vitu vingapi? Ni wazi kwamba utanijibu ama tutakubaliana kwamba ni vitu viwili tofauti, nuru na giza. Lakini ukiendelea mbele katika ili andiko linasema Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Alafu inasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Sikiliza kwa makini hapo. Kumbe tunaona siku moja inaunganishwa na kitu zaidi ya kimoja. Siku moja inaunganishwa na giza, siku moja inaunganishwa na nuru. Kwa hivyo nuru na giza zinapoungana ndio zinazaa siku moja. Sasa huwezi ukasema kwa sababu kuna nuru na giza vitu viwili basi zinakuwa siku mbili. Huwezi ukasema kwa sababu Mungu huyu ana nafsi tatu basi wanakuwa miungu watatu. Kwa hivyo utaona hapa ya kwamba kumbe hata katika hesabu za kidunia unaweza ukaona ya kwamba kuna hesabu, kuna wakati inapatikana kitu kimoja, lakini kitu hicho kimeundwa na kitu zaidi ya kimoja. Hebu tuende katika mifano ya kawaida. Naomba nikuulize ndugu mpendwa, msikilizaji na mtazamaji wangu, hapo ulipo, wakati unaangalia kwenye skrini yako na unanitazama vizuri hapo, naomba nikuulize swali. Je, wewe unaona kwa asili ya macho mangapi? Ni wazi ya kwamba utanijibu kuwa unaona kwa asili ya macho mawili. Sasa naomba nikupatie mtihani huu. Kama unaona kwa asili ya macho mawili, hapo ulipo unaponitazama, ninaomba jicho lako la kushoto liangalie kushoto na jicho lako la kulia liangalie kulia kwa wakati mmoja. Kama unaona kwa asili ya macho mawili, ni wazi ya kwamba umeshindwa. Na kama umeshindwa, basi tutakubaliana ya kwamba wewe una asili ya jicho moja, una ile control ya jicho moja. Ndiyo maana jicho hili likienda kulia na la kushoto litafuata, la kushoto likienda kushoto na la kulia litafuata, kwa sababu wewe control yako ni moja, ile source yako ni moja. Kwa hivyo tunajifunza hata katika maumbile yetu, tunajifunza kitu kinachoitwa, wazungu wanaita plurality in unity, yani umoja katika wingi. Unaweza ukaona vitu ni vingi, lakini katika asili ni kimoja. Kwa hivyo hata mfumo wa jicho tunaona katika asili Mungu aliweka mfumo wenye control moja ya jicho, lakini akatuwekea lenzi hizi mbili ili atusaidie kupata upana katika kuona. Kwa hivyo Mungu katika asili ni mmoja, lakini ni Mungu anayetenda katika hali ya upana. Ni Mungu anayetenda katika hali ambayo unaweza ukadhani kuwa ni ya wingi. Labda tuende katika mifano ya kawaida kabisa. Ukiondoa hiyo mifano mikubwa, twende katika mifano ya kawaida. Na pengine niweke vizuri hapa ya kwamba ninapotoa mifano hii sina maana ya kuwa ninamfananisha Mungu na viwango vya hivi ninavyotolea mifano, bali mifano hii ninaitumia kwa sababu Biblia inasema ninasema nao kwa mifano ili waweze kuona wanapotazama. Kwa hivyo tunatumia mifano hii kujifunza from the known to unknown, toka mahali tunapojua ili twende mahali tusipojua. Chukulia mfano wa kitu kama yai. Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, unafahamu vizuri yai. Hebu chukua yai, nenda ukalichemshe. Ukishamaliza kulichemsha lile yai, lichukue lile yai uliweke kwenye meza, alafu anza kuligawanya. Yai moja, anza kuligawanya. Kitu cha kwanza utakachokipata, kuna ganda gumu la nje. Chukua ganda gumu la nje, weka pembeni. Kitu cha pili kinachofuatia ni nyama nyeupe ya ndani.
Chukua ile nyama nyeupe, weka pembeni. Kitu cha tatu kitakachofuatia kwenye yai ni kiini cha njano ama cha kijivu wakati mwingine. Chukua kile kiini, weka pembeni. Unapata vitu vingapi? Ni vitu vitatu. Naomba nikuulize swali. Kupatikana kwa vitu vitatu kwenye yai moja, je, kunafanya hilo yai lisiendelee kuwa moja na sasa yanakuwa ni matatu? La hasha, bado linaendelea kubakia kuwa moja, lakini ni moja ambalo ndani yake lina upana wa kitu zaidi ya kimoja. Kwa hivyo kama yai tu linaweza kuwa katika mazingira hayo, je, yai linaweza kumshinda Mwenyezi Mungu? La hasha. Mungu ana uwezo wa kutenda makubwa kuliko yai la kibinadamu. Kwa hiyo ndio maana katika Biblia utaona ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, lakini Mungu huyu amejifunua katika nafsi zaidi ya moja, na kamwe nafsi tatu hazimaanishi kuwa miungu ni watatu, bali ni Mungu mmoja anayetenda katika hali ya upana. Ndivyo tunavyoona. Kama ambavyo tumeona ya kwamba mifano hiyo michache inaweza kutusaidia. Lakini hebu kabla hatujaenda katika chambuzi nyingine za kimaandiko, kurudi katika mada yetu juu ya wasifu wa Yesu Masihi. Tumeshaona asili ya Mungu kama tulivyoona, lakini naomba tuongezee hapa katika swala la Mungu mmoja kujifunua katika nafsi zaidi ya moja na bado akadumu kuwa Mungu mmoja. Hebu tuendelee kuliona hilo katika maeneo machache kidogo. Turudi katika hata masuala ya kisayansi kidogo. Karne kadhaa zilizopita, watu kama wakina Galileo na wengine ambao ni wajuzi wa elimu ya nyota walisema kadri ya Biblia kuwa dunia ni mviringo. Wao walikiri hivyo kwamba dunia ni mviringo na iko kwenye muhimili wake ikizunguka, na tumekuwa tukijifunza hivyo, dunia inajizungusha katika muhimili wake. Jambo hilo lilipingwa sana kwa sababu wakati huo ilifahamika kihistoria ya kwamba dunia ni tambarare. Kwa hiyo wengi walikuwa wanaamini hivyo, dunia ni tambarare. Lakini sasa hivi hoja hiyo, jambo hilo sio hoja. Hilo jambo la kwamba dunia iko katika umbile gani sio hoja. Kwa maana tuna ushahidi wa kisayansi na ambao unakubaliana na ukweli wa Biblia. Maana hata Biblia inasema dunia ni duara. Kwa hiyo kuna wakati fulani ambapo ushahidi wa kisayansi unapoungana na Biblia unafanya hoja zinakufa. Hoja zinakufa. Sasa nataka kidogo turudi katika hoja za kisayansi ili kuona ya kwamba kuna uwezekano wa vitu kuwa zaidi ya kimoja lakini vikazaa kitu kimoja. Ili kutusaidia, tunaanzia kujifunza haya mambo yetu ya dunia yatusaidie kuyafahamu mambo makubwa ya kimbingu. Hata Biblia kuna mahali inasema kama mmeshindwa kuyaelewa haya ya duniani, mtaelewa wapi mambo ya rohoni? Kwa hiyo mambo ya dunia pia yanaweza kutufungua fikra ili tuyaelewe mambo ya rohoni. Lakini hata hivyo nipende kukiri kwamba asili ya Mungu kamwe haiwezi kuthibitishwa kisayansi, kwa sababu Mungu mwenyewe amejifunua hata kabla ya ugunduzi wa kisayansi. Isipokuwa sayansi inaweza kukiri kile ambacho tayari Mungu alishatangulia kufanya ama kile ambacho kinamuhusu tayari Mungu. Pengine turudi katika mifano ya kisayansi kuhusu umoja katika wingi. Chukulia mfano katika ulimwengu huu tulio nao. Ili kupata kitu kinachoitwa dunia, world. Ili kupata dunia ni muunganiko wa kitu kimoja. Hivi katika kila mdomo wa kila mwanadamu leo tunataja dunia, dunia, dunia. Na tunapoitaja dunia tunaitaja kama moja, dunia moja. Sasa dunia yetu hii ili ipatikane, hii sayari yetu ya dunia hii tuliyonayo, ili ipatikane ni muunganiko wa vitu vitatu. Ndipo ina form kitu kinachoitwa dunia. Cha kwanza ni earth, yani ardhi. Cha pili ni air, yani hewa, na cha tatu ni anga, sky. Kwa hivyo earth, air and sky, yani ardhi, hewa na anga ndio vinaunda kitu kinachoitwa dunia. Ni vitu vitatu lakini vinaunda kitu kimoja. Nenda katika mambo mengine ya kitaaluma, tukiondoa maswala hata katika mambo ya kisayansi mengine ya kijiografia, utaona ili upate kitu kinachoitwa hewa, hewa inaundwa na vitu vitatu. Inaundwa na nitrogen, oxygen na maji, water and water. Hivyo vitu vitatu ndo vinaunda kitu kinachoitwa hewa. Ili upate hii hewa ambayo unaivuta hii, ni muunganiko wa kitu zaidi ya kimoja, lakini inaunda kitu kimoja kinachohitajika katika maisha ya mwanadamu. Ili upate hesabu, tuhamie kwenye mahesabu. Ili upate kitu kinachoitwa namba, ni muunganiko wa kitu kinaitwa positive, negative and zero. Ni lazima upate hiyo, uwe na chanya, hasi na sifuri, ndio unapata namba.
Na bila hivyo vitu huwezi kupata namba, huwezi kupata hesabu ya namba. Ili upate muda, time, ni muunganiko wa vitu vitatu, ni present, past and future. Wakati uliopo, wakati uliopita na wakati ujao, ndio unaunda kitu kinachoitwa muda. Muda unahusu mambo hayo matatu. Kwa hiyo utaona hapo ya kwamba hata ndani ya sayansi, hata ndani ya elimu za kidunia, bado unakuta kuna muunganiko wa vitu vingi, lakini unaleta matokeo ya kitu kimoja. La mwisho labda hata kwa wale nisiwaache wapenzi wa muziki, ili upate kitu kinachoitwa music ni muunganiko wa vitu vitatu. Wataalamu wanasema ni muunganiko wa melody, harmony na rhythm. Hivyo vitu vitatu tunapoungana ndio unapata kitu kimoja kinachoitwa music. Unapata matokeo ya kitu kinachoitwa music. Lakini ndani ya music wataalamu wakiuchambua muziki, ukiusikia unausikia mmoja, lakini wakiuchambua wanaona kuna melody, wakiuchambua wanaona kuna rhythm, wakiuchambua wanaona kuna harmony. Kwa hivyo Mungu kama Mungu ni Mungu ambaye amejifunua katika nafsi tatu, lakini Mungu huyo anabakia kuwa ni Mungu mmoja. Kwa hivyo ni Mungu ambaye anatenda katika hali ya upana. Na nikukumbushe tena ya kwamba mifano hii inayoitoa haimlinganishi, haimweki Mungu katika viwango hivyo, bali inatusaidia kutufungua fikra sisi katika mambo ya kawaida, ndipo yatusaidia kuyaona mambo makubwa, maana Mungu ni mkuu kuliko chochote katika ulimwengu huu tulionao. Lakini vitu hivi vya dunia vinamfunua Mwenyezi Mungu. Nimekuwa nikitumia mfano mmoja wa yule mlevi aliyekuwa anakataa ya kwamba hakuna Mungu. Mlevi huyu akaenda akawa anapita kwenye mashamba, akaenda kwenye shamba akakuta kuna maboga makubwa yameota chini. Huyu mlevi na akaona kuna embe ndogo zimeota ziko kule juu kwenye mwembe. Akaanza kudharau, akasema hakuna Mungu bwana. Kama Mungu angekuwepo mbona haya maboga makubwa yameota chini yenye heshima, alafu viembe vidogo ndo viko kule juu, hakuna Mungu bwana. Wakati anaendelea kusema hayo maneno, ghafla upepo mkali ukapiga kwenye ule mwembe, embe fulani ikashuka ikampiga kwenye kichwa ndu. Ilipompiga akaanguka chini, akakoroma. Alipoamka akasema, ninashukuru na ninajua kweli Mungu yupo, na huyu Mungu amefanya vizuri sana haya maboga kuyaotesha chini, maana kama ndo angeyaweka kule juu yangeniangukia kama ilivyoniangukia yembe, si ningekufa. Kwa hivyo mwishowe huyu mlevi anakiri ya kwamba yuko Mwenyezi Mungu aliyeumba. Ni kwa nini? Nini kilichomfundisha kuwa yuko Mwenyezi Mungu? Ni nature, ni maumbile. Kwa kuna wakati maumbile, uumbaji wa Mwenyezi Mungu, asili ya uumbaji inaweza ikamfunua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaweza kufunuliwa katika hali hizo mbalimbali. Hebu twende tumalizie kwa kuangalia habari ya wasifu wa Yesu. Kama tulivyoona namna Mungu alivyojifunua katika nafsi tatu na kwa ushahidi wote ambao tumeuweka, ndipo basi tukaweza kujifunza vizuri kumwelewa Yesu na asili yake. Kwa ujumla, Yesu anatoka katika mamlaka ya Mungu huyu mmoja aliyejifunua katika nafsi tatu, na Yesu ndiye nafsi inayoitwa Neno. Kwa hivyo moja ya wasifu wa Yesu, yeye ni Neno ama ni Logos. Yeye Yesu ni Neno, na hivyo kama ni Neno anatoka katika asili ya Mwenyezi Mungu. Maana Neno huyo Yohana anasema alikuwepo kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo Yesu huyu alipokuwepo kule mbinguni kama Neno, baada ya tendo la anguko la dhambi ya mwanadamu, mwanadamu alipoingia katika hali ya anguko, ndipo huyu Yesu, ndipo sasa swala la kumkomboa huyu mwanadamu lilikuwa linaihusu mbingu yenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye mwenye uwezo wa kuokoa. Ukisoma katika Biblia ile Zaburi sura ya 68 aya ya 20, inasema wazi, naomba niisome pa, inasema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko haya ya haki ya Mwenyezi Mungu yanaonyesha ya kuwa Mwokozi ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, na njia za kutoka mautini zina yeye Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu ndo anajua namna gani amuokoe mwanadamu. Mwenyezi Mungu ndo anajua ni namna gani anaweza kumrudisha binadamu aliyeondoka katika utukufu wake. Hayo Mwenyezi Mungu ndo anayajua, na yeye ndiye mwenye hizo njia. Kwa hiyo mwanadamu alipoingia katika shida ya anguko la dhambi, alipoingia katika hali ya kuondokana na utukufu wa Mwenyezi Mungu, kujitenga na utukufu wa Mwenyezi Mungu, swali likaja, je, ni nani aje kumnusuru, kumpa nusra huyu mwanadamu? Ni nani amkomboe mwanadamu? Anayemkomboa mtu ni yule anayemfahamu mtu huyo.
Ni yule aliyemwasisi mtu huyo, ni yule anayejua njia gani za kumrejesha huyo mtu, kwa kuwa anamjua vizuri huyo mtu. Kwa hivyo mwenye sifa ya kumkomboa mwanadamu ni yule ambaye alimwasisi. Huyu anaweza ama yule anayeweza kumrejesha mwanadamu katika hali yake ya mwanzo ni yule aliyemuumba, ni yule anayemjua huyo mwanadamu. Nakumbuka nilipokuwa mtoto mdogo nilikuwa napenda kuchezea, kutengeneza viredio hivi. Siku moja nakumbuka nimechukua ubao, nikapigilia misumari, nikafunga kapasta, nikaweka spika na vitu vingine, nikaunga waya juu ya bati ili kutengeneza karedio. Nilipotengeneza kale karedio na kweli kakashika kipindi kile cha zamani kinaitwa Mama na Mwana kile. Kwa hivyo redio yangu ikawa inalia vizuri pale nje, inalia vizuri. Mara kuna ndugu yangu alikuwa hapo nyumbani akaikwaa ile redio. Alipoikwaa, sasa mimi wakati huo nakumbuka nilikuwa mdogo na nilikuwa kwa sifa yangu ya utoto nilikuwa mtaalamu wa vurugu za mawe. Yaani ukinifanyia shida nikishika jiwe lazima ukimbie bwana. Kwa hivyo alipoharibu kale karedio akasema sasa huyu mdogo wangu huyu akija hapa tutaanza ugomvi wa mawe. Kwa alichokifanya akaanza kuhangaika namna ya kukirudisha kile kiredio, ili mradi kwa mimi nitakaporejea pale nisikute kimeharibika. Na kumbe mimi nilikuwa nimejificha mahali ninamwangalia, akaanza kuhangaika, anachomeka waya huu anashindwa, anachomeka waya huu anashindwa. Na mimi siku hata sikuwa na hasira ya kupambana na mtu, nikaja pale, nilipofika nikamwambia, haya kaka, mbona umekiharibu kiredio changu? Akaanza kuniomba msamaha. Ule msamaha alivyokuwa naomba mimi nilikuwa najisikia vizuri, najisikia raha, maana kaka ananyenyekea. Kwa hivyo akaomba radhi na nini. Baadaye nikamwambia sasa wewe mkubwa mzima na bichwa lote umeshindwa kurudisha hii redio, hebu kaa pembeni pale. Kaka akakaa pembeni, nikaingia mimi mwenyewe niliyekitengeneza kile kiredio. Nilipounga waya mmoja miwili, ile redio ikaendelea kulia. Kwa hiyo natoa kisa hiki namaanisha nini? Namaanisha ya kwamba yule aliyekiasisi kitu ndiye mwenye uwezo wa kukirejesha kinapopoteza mamlaka yake. Kwa hivyo mwanadamu huyu alipoingia katika swala la dhambi, alipojitenga na haki ya Mwenyezi Mungu, swala la kumkomboa huyu mwanadamu lilikuwa linamhusu yule aliyemuumba huyu mwanadamu. Na naomba nikurejeshe kidogo katika moja ya wasifu wa Masihi Yesu. Tunaona katika Yohana 1:1 yeye anatajwa kama neno. Na Biblia inasema vyote vilifanyika kwa huyo neno. Kwa hiyo neno ndiye aliyefanya kazi ya uumbaji. Kwa hivyo huyu mwanadamu aliyeumbwa akiwa mkamilifu, alipoingia katika hali ya uasi, inatakiwa yule anayekuja kumkomboa ni yule aliyemuasisi. Ndiyo maana Yesu ambaye ni neno akaamua kuja kumkomboa huyu mwanadamu, maana yeye ndiye alimuasisi. Na ndipo Yesu sasa akatwaa umbile la kibinadamu. Ndio swali linakuja, anapokuja hapa duniani huyu Yesu akitokea katika mamlaka ya kimungu kule mbinguni, aje katika hali gani ili mwanadamu aweze kuikabili? Je, aje katika hali ya ng'ombe? Unaamka asubuhi anakuja ng'ombe analia pale muoo, alafu kwa mimi ni Mwenyezi Mungu, utakaa wewe? Hauwezi kukaa. Kwa hivyo ni lazima aje katika hali ambayo binadamu anaweza kuikabili. Ndipo tukisoma katika Yohana ile 1 inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Alafu ndipo ukienda aya ya 14 nasema naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana atokaye kwa Baba. Kwa hiyo ndipo tunaona Yesu anabadilisha kitambulisho chake, ana change identity kutoka kwenye mamlaka ya kimungu, anaamua kuzaliwa na Bi Mariam, na ndipo anatoa hali ya ubinadamu. Sasa anapotoa hali ya ubinadamu, ndio watu wanaona kwamba hapo amepoteza wasifu wake, maana yeye alikuwa katika mamlaka ya kimungu, mbona tena anaonekana kuwa ni binadamu? Na hapa yanakuja maswali mbalimbali ambayo tunakwenda kuyajibu tunapoenda katika uchambuzi wa mwishoni mwishoni wa mada hii. Moja ya maswali ambayo yanaulizwa, ikiwa wasifu wa Yesu ni uungu, kwamba ametoka katika mamlaka ya uungu, mbona basi huyu Yesu amevaa mwili wa kibinadamu? Je, Mungu ni mwanadamu? Je, Mungu ni mwanadamu? Kwa kumekuwa na maswali kama hayo. Mbona Yesu avae hali ya umbile la kibinadamu? Je, Mwenyezi Mungu yeye ni mwanadamu? Hilo ni swali ambalo limekuwa likiulizwa. Naomba nijibu swali hili kama ifuatavyo. Ukisoma katika kitabu cha Biblia katika Waebrania Sura ya pili aya ya 16. Nitasoma hapo alafu tutaenda katika aya chache ndani ya Qur'an ili kuendelea kuweka sawa juu ya wasifu wa Yesu Masihi. Katika kitabu kile cha Biblia Waebrania sura ya pili aya ya 16. Nitaomba nisome aya hiyo mpaka aya ya 17. Waebrania 2:16 inasema kama ifuatavyo. Inasema Waebrania sura ya pili inasema, maana ni wazi ya kuwa hatwai asili ya malaika, bali atwaa asili ya uzao wa Ibrahimu. Kwa sababu hiyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema na mwaminifu kwa Mungu. Ndio maandiko yanavyosema. Maandiko yanasema ya kwamba kumbe Yesu alipodhamiria kuja kumkomboa mwanadamu, Biblia inasema ilimpasa kufananishwa na ndugu zake. Kufananishwa na ndugu zake, maana yake Yesu alitakiwa achukue mwili wa kibinadamu. Ilitakiwa aonekane kama wanavyoonekana wanadamu wengine. Ilitakiwa atembee kama wanavyotembea wanadamu wengine. Kwa hivyo Yesu akaamua kuchukua hali ama kuchukua umbile la kibinadamu. Sasa utaniuliza swali, utasema, je, Mwenyezi Mungu anaweza kuchukua maumbile? Je, anaweza kuchukua hali fulani fulani ili kuwatokea wanadamu? Jibu ni ndio. Naomba tuende aya ya 9. Katika sura ya 20, sura Taha aya ile ya 9 mpaka aya ya 11. Naomba usikilize kisa hiki cha hadithi ya Musa. Inasema hivi. 20 sura ya 9 aya ya 11 mpaka 11 inasema haya yafuatayo. Inasema hivi. Inasema na je, imekujia hadithi ya Musa? Ndivyo Qur'an inavyosema. Alipouona moto. Naomba unisikize kwa makini. Masahafu inasema huyu Nabii Musa aliuona moto. Inasema akawaita, basi alipofikia akawaita. Inasema alipoona moto akawaambia watu wake aliyokuwa nao, ngojeni, hakika nimeuona moto, huenda nikakuleteni kijinga katika moto huo, na au kupata mwongozaji katika moto huo wa kutuonyesha njia. Ndivyo Qur'an inavyosema. Qur'an hapa inasema kwamba Nabii Musa, mmoja ya manabii wanaoaminika sana katika ulimwengu wa dini, alikuwa akitembea katika bonde la Tua, katika Biblia inasema ni mlima Horeb. Alipokuwa akitembea akaona kuna kichaka cha moto kinawaka, akawaambia watu wake. Qur'an inasema alikuwa na watu, ingawa Biblia haielezi hivyo. Kwa hivyo akawaambia watu wake, nimeuona moto, ngoja nikawaleteeni kijinga katika ule moto. Kwa hiyo Nabii Musa alikuwa anatembea anaufuata ule moto. Sasa sikiliza maneno yaliyotoka kwenye ule moto. Ndipo ukienda sasa katika ile aya ya 11 anasema, basi alipofika akaitwa, ewe Musa. Sasa alipokuwa anaukaribia ule moto, sauti ikatoka kwenye ule moto inamwambia, ewe Musa. Anasema naye akasema, alafu akasema, bila shaka mimi ndiye Mola wako, basi vua viatu vyako, hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tua. Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, hebu tafakari kwa pamoja. Katika aya hiyo tunaona Nabii Musa akiwa anakaribia ule moto, sauti inasema, ewe Musa, bila shaka mimi ndimi Mola wako. Sauti inatoka kwenye ule moto, na ile sauti Musa anaona moto. Na ingawa Nabii Musa anaona moto, lakini sauti inamtaka Nabii Musa atambue ya kwamba anachokiona hapo si moto tu, bali ule moto ulikuwa umewakilisha uwepo wa mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Na anasema bila shaka mimi ndiye Mola wako. Musa hakuona uwezo, hakumuona Mwenyezi Mungu bali aliuona moto, lakini sauti ya Mwenyezi Mungu ilimtaka atambue anapoona ule moto, ajue ndiyo ishara ya uwepo wa Mwenyezi Mungu. Sasa naomba tutafakari kidogo. Kumbe hata katika msahafu tunaona ya kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kutumia vitu fulani, anaweza kutumia symbols, mifano, vielelezo fulani ili kujifunua kwa wanadamu. Na wanadamu wale licha ya kwamba wanaona vitu hivyo, wanaona vitu hivi vya kawaida vya kidunia, lakini bado Mwenyezi Mungu anawataka wajue ya kuwa hapo hakuna mambo ya kawaida, hapo kuna uwepo wa Mwenyezi Mungu. Sasa swali ni kuulize hivi kitendo hiki cha Mwenyezi Mungu kujifunua kwa njia ya kichaka na Mwenyezi Mungu kujifunua kwa njia ya Yesu, ama Mwenyezi Mungu kufanyika mwili na kujifunua kwa njia ya ubinadamu, lipi linaweza kuwa lina uzito mkubwa?
Ukichunguza kwa makini utaona ile hali ya ubinadamu, ingawa Mwenyezi Mungu huweza kujifunua katika hali yoyote anayohitaji, na yote anapojifunua hivyo inakuwa ni ya heshima. Kwa hiyo nataka nimetamani kuweza kuwasilisha hoja au mifano hii pia ili uone ya kwamba katika vitabu vyote vya dini, vitabu vyote vinaonyesha ya kuwa wakati fulani Mungu aliweza kutumia vielelezo kujifunua. Hivyo katika imani ya Ukristo Mungu alijifunua kupitia mwili wa Yesu. Kwa hivyo Yesu alitoa mwili, lakini ndani ya mwili huo ulibeba ujumbe mkubwa wa mamlaka ya kimungu, na kwa hivyo mamlaka hiyo ndiyo ilikuwa imefunikwa na ule mwili wa Yesu. Ndivyo tunavyoweza kuona katika maandiko. Na sio hilo tu, ukienda hata viumbe wengine wakati fulani uwezeshwa kuchukua hali ya kibinadamu ili waweze kutimiza malengo. Hebu angalia katika sura ile ya 19 ya 17, Surat Maryam, katika Mashaf kuna maneno yafuatayo. Inasema hivi. Surat Maryam inasema, na akaweka pazia kujikinga nao, na tukampelekea muuisha sharia wetu Jibril. Huyu ni malaika Jibril, alitumwa kwa Maryam. Inasema ya kwamba na akajimithirisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili. Ndivyo Qur'an inavyosema ya kwamba kumbe hata malaika Jibril alipotumwa kwenda kwa Maryam akachukua umbile la kibinadamu. Yeye si binadamu, lakini akavaa ubinadamu ili kumfanya Maryam aweze kuwa na usikivu mkubwa kwake. Kwa hivyo utaona ya kwamba kuna wakati hata malaika, hata viumbe hawa wanawezeshwa kuchukua maumbile fulani ili waweze kutekeleza malengo kadri Mwenyezi Mungu anavyowatuma. Kwa kimsingi tunaona ya kwamba kwa mujibu wa vitabu vyetu, Yesu naye katika mtazamo wa imani ya Ukristo, Yesu naye alichukua mwili wa kibinadamu, lakini yeye hakuwa na asili ya ubinadamu, yeye alitoka mbinguni. Na tulisoma kwenye Yohana 8:21, Yesu mwenyewe anasema, ninyi ni wa chini, lakini mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, lakini mimi si wa ulimwengu huu. Kwa Yesu anatoka katika asili ya mamlaka ya uungu. Ndivyo tunavyojifunza na ndivyo tunavyoona katika maandiko ya haki ya Mwenyezi Mungu. Pengine tunapokuwa tunaelekea mwishoni katika mada hii, baada ya ushahidi wote na uchambuzi huu ambao tumeupitia, hebu naomba nijaribu kwenda kwenye mifano. Rafiki yangu mmoja aliniambia kitu kimoja, akasema inawezekanaje bwana? Akasema wewe mhadhiri, inawezekanaje Mungu kabisa achukue? Hawezi Mungu kuvaa umbile la kibinadamu, hawezi. Mimi nikamuuliza swali moja tu, na kwa sababu tuliwahi kukaa pamoja mahali fulani na tukajadili kuhusiana na tukio kubwa ambalo liliwahi kutokea huko nyuma. Ni tukio gani hili nikueleze? Kuna wakati fulani miaka ya nyuma kidogo iliwahi kutokea, na kwenye vijiwe kwa kuna simulizi kwamba kulikuwa kuna kijana mmoja alikuwa anapita maeneo fulani na akakuta kuna binti mzuri akiwa amevaa pima joto yake. Binti anatembea mwendo wa taratibu hivyo anakwenda. Yule kijana akampenda yule binti. Alipompenda akajaribu kuzungumza naye na wakakubaliana kwamba waingie katika uchumba. Na ndipo yule kijana akamuomba yule binti waende nyumbani kwake. Wakaenda ili apafahamu nyumbani, akamkaribisha kwenye veranda. Walipokaa kwenye veranda, na yule kijana alikuwa amekaa karibu na eneo ambalo kulikuwa kuna TV, kuna television, na mbele tu kidogo kulikuwa kuna remote. Ndipo yule kijana akamwambia, basi nimekukaribisha nyumbani, basi naomba unipatie fursa niende, ninakimbia mara moja dukani kwenda kununulia soda ili unywe soda wakati tunaendelea kuzungumza, na baadaye nitakusindikiza uende. Na basi akamwambia, kwa sababu naenda dukani kununulia soda na kuomba unipishe kidogo nikachukue remote nikuwashie TV. Yule binti akamwambia, hakuna haja dia ya kukupisha, ngoja mimi nikusaidie kuchukua remote. Kile kisa kinasema yule binti akanyosha mkono wake, na remote ilikuwa mbali kidogo. Ule mkono kadri alivyokuwa akiunyosha ulikuwa unaenda tu, unaenda wenyewe unafyatuka mpaka kwenye remote. Akaichukua ile remote, alafu mkono ukarudi ndani fyu, akaambia shika remote dia, kuna cha dia hapo. Yule jamaa fyu akafungua mlango kwa kichwa akakimbia. Kwa hivyo watu wanasimulia kwamba eti mashaitani, majini yanaweza kujibadilisha na yakachukua maumbile fulani ili kutisha wanadamu. Lakini leo ukimwambia kwamba Yesu ni Mungu ila alichukua mwili wa kibinadamu ili kuja kuwakomboa wanadamu, wanakwambia hilo haliwezekani. Lakini majini yanaweza kujibadilisha na kuwa katika hali yoyote. Mwenyezi Mungu na akufungue fikra zako. Mwenyezi Mungu na akusaidie kuyaelewa haya mambo kwa kina, na hatimaye uweze kusimama katika nuru na katika haki ambayo inafunuliwa katika maandiko. Na kwenda kumalizia, Kumbuka tulikuwa tunajadili juu ya wasifu wa Yesu. Na katika wasifu wa Yesu tunapitia ngazi mbalimbali. Tumeona kwanza asili yake kwamba yeye ametoka katika asili ya kimungu na ndiye nafsi inayoitwa Neno. Lakini tukaona ya kwamba kwa nini basi avae ubinadamu? Tukaona sababu mwanadamu aliingia katika anguko la dhambi na yeye ndiye Neno aliyemuumba, kwa hivyo ni lazima avae ubinadamu. Kwa hivyo ubinadamu aliovaa haumuondolei wasifu wake, haumuondolei mamlaka aliyokuwa nayo ya kimungu. Na mwisho hapa tumeona ya kwamba kuvaa ubinadamu ni swala ambalo halina shida, kwa sababu hata viumbe wengine wanaweza wakajibadilisha kutimiza malengo yao. Yesu alivaa ubinadamu kutimiza malengo ya kumnusuru na kumwokoa mwanadamu ili amuingize katika nuru ya haki. Kwa hiyo bado mamlaka yake ya kimungu inabaki pale pale. Na pengine twende tumalizie mambo machache kabisa tunapohitaji kufikia hatima ya mada hii. Katika mambo machache ambayo tunakwenda kumalizia, tuone katika Biblia yenyewe. Katika kitabu cha Yohana sura ya 20, Biblia inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Yesu Kristo anathibitishwa katika mamlaka aliyonayo. Je, wanafunzi wa Yesu walimtambuaje Yesu? Wanafunzi wa Yesu walimpa Yesu wasifu gani? Na je, wasifu huo Yesu aliukataa ama aliukubali? Ukisoma katika Yohana sura ya 20 aya ile ya 28 inasema hivi: Tomaso akasema, naomba usikize kwa makini, Yohana 20:28. Tomaso akasema kumwambia Yesu, akasema, Tomaso akasema, Bwana wangu na Mungu wangu. Tamko hilo la Tomaso alikuwa akimwambia Bwana Yesu, akimwita Yesu akasema Bwana wangu na Mungu wangu. Kwa hivyo Tomaso alimwita Yesu Mungu. Ukasome vizuri katika hiyo aya, angalia herufi zilizotumika. Utaona lile neno Mungu limeanza na capital letter, herufi kubwa, kuonyesha ya kwamba Mungu anayetamkwa hapo ni Mungu wa mbinguni. Na hiyo Bwana imeanza na herufi kubwa kuonyesha ni Bwana kwa maana ya Bwana Mungu. Tomaso anamwambia Yesu, anasema Bwana wangu na Mungu wangu. Hasa swali, je, Yesu alikataa alipoitwa hivyo? Ndipo Yesu anamwambia Tomaso ya kwamba wewe Tomaso, heri wewe Tomaso ambaye umeniona ukasadiki. Na akamwambia Tomaso, wewe umeniona na umesadiki. Aheri wale wasioniona wakafanya nini? Wakasadiki. Kwa hivyo unaona hata Yesu mwenyewe anatoa tamko, anampa heri. Yaani Tomaso anapomwita Yesu kuwa ni Mungu, Yesu hakukanusha jina hilo, bali anamwambia ni heri wewe Tomaso umeniona na kuamini, na heri ya wale ambao hawajaniona lakini nao wakaniamini. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo ukichunguza kwa kina utaona ya kwamba Yesu anatajwa katika sifa za mamlaka na asili ya kimungu, na anaelezwa wazi katika maandiko ya kwamba yeye alitoka katika nafsi inayoitwa Neno, nafsi ambayo huwezi kuitenganisha na asili ya mamlaka ya kimungu. Na huo ndio wasifu wa Yesu Masihi katika maandiko. Hivyo basi, katika sehemu ya pili ya mada hii tutakwenda kuangalia kwa kina pia kwamba je, hivi ni sifa zipi alizokuwa nazo Yesu ambazo hizo ni sifa za kimungu. Tutakwenda kuangalia katika mada hiyo, lakini pia mada ya pili, sehemu ya pili ya mada hii, tutaangalia maswali ya msingi. Kama Yesu ana asili ya wasifu wa kimungu kutoka katika mamlaka ya kimungu, mbona katika Biblia tunamuona Yesu akiomba Mungu na kusema Mungu wangu mbona umeniacha? Mbona tunamuona Yesu katika Biblia akilala katika shetri? Na Biblia inasema wazi ya kwamba yeye Mungu ni mlinzi wa Israeli, halali usingizi wala hasinzii. Mbona Yesu alilala hadi wanafunzi wake wanamwamsha, wanamwambia Mwalimu, huoni ya kuwa sisi tunaangamia? Kwa hiyo kumekuwa na maswali mengi mno kuhusiana na wasifu wa Yesu. Utakwenda kukutana nayo katika sehemu ya pili ya uchambuzi wa mada hii. Mungu akubariki kwa ufuatiliaji, na Mungu akubariki kwa kuamua kuchukua hatua ya kubadilisha uelewa na ufahamu ili uweze kukaa katika mtazamo sahihi wa maandiko wa imani ya kweli juu ya wasifu wa Yesu Masihi. Mahali ulipo nikualike tuombe. Baba, tunakushukuru, asante kwa msikilizaji huyu, asante kwa usikivu alionao. Endelea kumbariki, endelea kufungua fikra zake ili aweze kuendelea kuyaelewa maandiko haya na kuyafanyia kazi, kwa kuwa tumeomba haya kupitia jina la Yesu Kristo Masihi, amen.